Ambaye ni zaidi ya huyu tunayemuona.
Kuna kitu nilikuwa nataka niseme, lakini wacha nisiseme.
Sema tu.
Kama ni kizuri.
Sema kizuri kama kizuri.
Yaani sio lakini acha.
Sema tu.
Nitawaambia nje ya kamera.
Ah, tuambie sasa hivi.
Nje ya kamera au zimeni.
Simeni kamera sawa.
Ah, tuseme.
Amelaaniwa aliyewaamini waandishi. Tumalizie ndugu zangu.
Lakini kwa Elie Mpanzu vipi uzungumze kuhusiana na hilo?
Ya Mpanzu ameonyesha top quality na mchezaji mkubwa anapaswa kuonesha umuhimu wake kwenye mechi kubwa. Kwenye nyakati ambazo Simba tuko down, Mpanzu akaturejesha mchezoni na baada hapo akaendelea kufanya makeke yake yenye umuhimu kwa timu yetu. Yote kwa yote, Mpanzu anaendelea kuimprove siku hadi siku, anaendelea kuonesha ubora wake siku hadi siku, na anapozidi kuendelea kuzoea atakuwa mchezaji tishio sana katika ligi ya Tanzania hii.
Mechi ya leo kwa sare inawapa pressure sasa kuelekea tarehe 8.
Kabla tarehe 8 tuna mechi nyingine tarehe ngapi? Tarehe dhidi ya Coast. Yes. Kwa hiyo focus yetu ni mechi ya tarehe 1. Tumalize tarehe 1 tuanze maandalizi ya tarehe 8.
Hata hiyo ya tarehe 1 kwa hicho ambacho kimetokea haiwatetereshi.
Ya hata tarehe 1 pia sio mechi nyepesi. Coast sio mpinzani mwepesi hata kidogo, ni mpinzani mgumu ambaye tunawajibika na tunalazimika kufanyia kazi makosa ya leo na kurekebisha, na tuandae mpango kazi kuelekea mechi yetu ya Coast. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu tayari tuna jeraha hapa, lakini tuna jeraha na Coast. Kwa hiyo lazima tufanye kila kinachowezekana kizuri kuelekea mechi yetu na Coast, twende tukapate matokeo mazuri.